Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakaposhukuru ukaanza kuona njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So muombaji wa mara kwa mara na anayeshukuru kwa kila jambo, yeye ndiye mshindi. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuyatawala mazingira. Hapo hapo ruka, nenda mstari wa 21. Tuangalie.
Mstari wa 21 tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Jema basi.
Amen.
Haleluya. Katika huku kuomba lazima utatapatapa, lazima utauliza ushauri, lazima utaenda utasema, mbona niko katika mazingira haya, nimezungukwa na maadui, nifanye nini? Kutatokea majibu kadha wa kadha kutoka kwa midomo ya watu. Haleluya. Utawakimbilia wazee wa mitaa, utawakimbilia viongozi wa maombi, lakini katika kutenda sasa jambo, jaribu uwezavyo, lakini liwe jema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Liwe jema. Katika hayo mazingira, jaribu maamuzi yako yawe mema. Amen. Pointi nyingine sasa, ili tuyatawale mazingira, inaenda hand in hand na hii, kuchagua ushawishi mzuri. Hiyo itaipata katika Wakorintho wa kwanza 15. Hiyo nafikiri utajisomea. Amen. Haleluya. Katika ili tukayatawale mazingira, tuchague ushawishi ulio mzuri. Zaburi 1:1, kila mmoja anaijua. Haleluya. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Amen. Hiyo utasoma. Amen. Heri.
Nasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen.
Amen.
Haleluya. So katika kutenda hayo ama kufanya hilo, utakuwa sasa haujachagua ushawishi mbaya. Haleluya. Umechagua ushawishi mzuri. Haujakaa katika baraza la wakosaji, haujasimama na wenye mizaha. Wewe ni mtu wa kuitafakari tu sheria ya Bwana. Umeweza kuyatawala mazingira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushauri unaweza kuwa mwingi tu. Umekosa amani kwa miaka mingi, na labda wewe ni kiongozi wa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaambiwa ni hapa hapa Digo tu, sehemu moja inaitwa Maganyakulo. Utoke uende sokoni na ukirudi yuko hapo nda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwani nani atakayejua? Unajua mabishop wenyewe ziko humu. Haleluya. Naoka. Nakumbuka mke wangu ilipokuwa hali ni ngumu, nilishawishiwa na mwalimu wa Sunday school. Amen. Akaniambia nenda, nenda, unamuona fulani, hata yeye pia nilimpeleka. Tena nataja mtu hapo hapo kanisani. Haleluya. So chagua ushawishi mzuri. Amen. Pia mtu ambaye ataweza kuyatawala mazingira hawezi kuyatawala kama hawezi kujitawala yeye mwenyewe. Haleluya. Nafaa pia wewe mwenyewe uweze kujitawala. Amen. Kujitawala ni kuweza kujiwekea mipaka, kufikiria kabla kutenda. Haleluya. Na kujaribu kuchunguza maneno yako. Amen. Mtu anayefikiria kabla ya kuongea siku zote huwa anaongea jambo la busara. Amen. So Ukaweze kujitawala, ukajitawale kimavazi, ukajitawale, yani ukajitawale kibiashara, ukaweze kujitawala yani. Amen. Ukaweze kuvunja zile kingo zilizokuzunguka na ukapate kujitawala. Hiyo tutaipata kutoka kitabu cha Proverbs chapter 25. Amen. Mithali 25, 28 pale, na Wagalatia 22, 23. 22, Wagalatia 5, sorry, mstari wa 22 mpaka 23. Haya, hiyo tusisome. Hiyo tusisome. Mtu ambaye ataweza kuyatawala mazingira ni mtu aliyeikataa dhambi. Haleluya. Dhambi ndiyo inayofungua milango ya matatizo, milango ya laana. Wakati mwingine tunaweza tukakemea wachawi, tukawarushia moto back to sender, tukasahau nyuma yale ambayo tumeyatenda mpaka yakatufungulia milango ya haya tunayoyapitia. Haleluya. Kwa sababu hapa Kenya tuko na sheria ya katiba. Pale kotini huwa inawekwa hivi: mlalamishi ataongea na mshtakiwa ataulizwa, una lolote la kujitetea? Sasa lile kosa linalinganishwa na zile sheria za Kenya kwamba hili kosa linalai katika kitengo fulani, section, I don't know, section 2 nini ya hii sheria katika katiba ya Kenya. Hili kosa linalala hapa na adhabu yake ndio hii. Sasa shetani naye ana kitabu. Maandiko yanasema vitabu vitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa. Amen. Anasema ni sawa, huyu bwana amelilia amani kwa ndoa. Amen. Na amani kweli ameipata. Lakini angalia yale anayoyafanya. Haleluya. Na Mungu wetu ni Mungu wa kujivunia sisi. Haleluya. Anasema huyu mwanangu, huyu angalia. Haleluya. Yaani ameniaibisha kiasi hichi. Sasa sawa, wewe ulikuwa unapanga vipi? Mimi napanga kuiharibu tu ile ndoa. Anamwambia lakini roho yangu siguse. Haleluya. Sasa wewe sasa, mimi najua nilikuwa nikipita na yeye hivi, majirani wananiangalia, hao waliniroga. Back to the sender, natuma moto. Haleluya. Lakini kumbe kuna njia fulani ambazo umeziendea, ukafungua mlango, ukaanza kupigwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu hilo kosa limepatikana kwa hiyo sheria. Amen. Na hata kule kotini ukienda na kosa jipya ambalo halijawahi kufanyika. Amen. Halijawahi kufanyika na wajaribu kurelate, haliendani hapa, watakwambia kwa leo tutakusamehe. Lakini ukitoka pale kotini linakaliwa chini. Amen. Na linafanywa kuwa sheria. Hizi haya makosa yote ambayo yamefanyika. Amen. Ama hizi sheria zote zilizotungwa zimetolewa hapa zikaletwa huku. Amen. Na wakasema wameziboresha, zinakaa sasa kibinadamu ama kimwili. Amen. Alafu kuna zao ambazo walizirecord kupitia matukio ambayo yalifanyika. Amen. So ukipoteza tu mwelekeo, ukilala katika hilo kosa, ukiingia kwa huo mtego ambao shetani ni kama simba anayenguruma, ukiingia tu kwa mtego umefanywa nyama. Haleluya. Umefanyika tayari kuwa nyama. Amen. Sasa kinachohitajika sasa baada ya hapo ni neema tu na huruma ya Bwana. Amen. Umefungua mlango wa mabaya yameingia, sasa ni neema. Na kwa kuwa Mungu wetu ni wa neema kubwa, atakusamehe. Ukijitambua haraka na ukiomba msamaha, msamaha utakuja haraka.
Usipojitambua, ukiendelea kupiga wachawi, kupiga roho ya rejection, kupiga, utaendelea mpaka utafikia mahali Mungu atasema hapana, atashusha neema yake. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Silaha, wacha niseme ni ya mwisho. Sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu. Unaweza kuwa uko katika mazingira magumu, mazingira ambayo uko katika hali nyingine ambayo huwezi ukatoka. Amen. Na umefikiria, umeuliza ushauri, umepewa counseling tofauti tofauti, lakini sasa imefikia wakati hauwezi ukawaza tena. Amen. Kumbuka kuimba. Amen. Unaosha vyombo pale, anza kupiga worship. Amen. Unafua, piga worship yako. Piga worship yako. Pole pole utaanza kuitiisha ile hali. Amen. Mwisho unaweza ukajipata una smile. Maana naongea hii kwa sababu imenitendekea mimi. Utapata amani ya ajabu. Mwisho utashtuka unaimba sifa. Inuliwe Bwana, inuliwe. Pole pole mpaka mtu anaweza akasema kwani amefiatuka huyu leo? Amen. Unatolewa kwa yale mazingira, unaanza kutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So maandiko anasema Zaburi 22 mstari wa 3 anasema Bwana anaketi katikati ya sifa. Haleluya. So katika kupiga hiyo sifa huwezi jua kumbe Bwana yuko na wewe hapo. Amen. Bwana yuko na wewe hapo. Na hata liwe ni gumu kiasi gani. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Basi Bwana anakaa na anakusikiza, anakuambia sema mwanangu. Haleluya. Sema mwanangu. Amen. Utapata amani ya ajabu. Hapo ndipo utakapojua Bwana anakuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Last but not least, staying positive. Kuwa katika mtazamo mzuri. Umelala njaa lakini hauoneshi kabisa. Unapiga maombi, unaenda huku, ukirudi huku. You have stayed positive. Hallelujah. Umefocus na kile kilichokuleta basi. Amen. Mimi huwa sipendi kutoa mifano ya watu wengine, kutoa mfano wangu. Amen. Kuna kipindi ilifikia tukawa nafikia mpaka tunalala na njaa. Amen. Lakini nikifika kanisani mimi ndio ninaongoza ibada. Nikijisahaulisha
Akipita hivi ushatana na yeye, hata akiwa anamaliza alafu kulete kise
kuwa focus na kile kilichonileta, ninatia moyo watu mpaka unapokuwa na mtazamo mzuri kinyume na vile ulivyo, unakuwa mshindi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tufanye nini? Tujifunze njia Amen.
Amen. Maana hata katika kutafuta kazi, unapofanyishwa interview, kuna swali unaulizwa, how do you handle pressure?
Sababu Bwana anajituma malaika wake mbele Bwana Yesu asifiwe.
Ulizwa hivyo.
Ilikuwa ni kitu ya kunishangaza.
Mara nyingi jibu lake inakuwa ni stay positive and focus.
Yaani ukiona mama na baba shughuli zake nzuri, na yeye huwa nafikiria amewaza nini
Hallelujah. Wateja ni wengi, huwa wanataka hii, wanataka hii, lakini you stay calm, positive na uko focus na kile unachokifanya.
mwambie.
Hallelujah. Hakuna mtu atakayegundua kuwa umechanganyikiwa.
Yaani nasikia amechanganyikiwa. Huyu
Amen. Hakuna mtu atakayejua kuwa umelala njaa.
sijui amewaza nini hadi amefika.
Wewe umekosa. Hallelujah. Hakuna atakayetambua hilo kwa sababu you have stayed positive.
Kila mtu ana kazi.
Amekuwa na mtazamo mzuri. Ayubu. Haleluya. Licha ya yale yote. Unajua haya mapigo ya Ayubu si mapigo ya hivi hivi. Mapigo ya mtu ambaye alikuwa tajiri alafu ghafla akawa maskini. Kwanza huwa hapendi kuonekana. Amen. Anajificha ficha. Hatangamani na watu. Haleluya. Maandiko yanasema akawa na majipu. Tena yanawasha. Anachukua kigae, anakwaruza mwili mzima. Kwa hali ya kawaida jipu likifura vizuri. Haleluya. To make it worse, mke wake anakuja anamwambia huu ni mchezo mdogo. Kufuru na ufe. Haleluya. Si kwamba amkufuru Ayubu afe na iishie hapo. Ni kwamba huyu mama ameshindwa, amechoka. Maanake mtu wa majipu ananuka. Mtu wa majipu yaani ni mtu ambaye, alafu huu maskini unachosha. Unaweza onekana mzigo pale kwa nyumba kwa sababu umepoteza kazi. Kwa miaka mingi mmebebana, lakini kwa ule mwaka mmoja ambao umepoteza kazi, ikawa sasa zamu sasa imekuwa yako, uoshe vyombo, upige deki, ufanye nini, ufanye. Tena nikirudi nikuone pa. Haleluya. Lakini wakati wako wewe ulikuwa unafanya hizo shughuli alafu unaenda unakaa na mamake Evelyn, napiga mastori. Lakini mimi uje nipate hapo. Haleluya.
Amen.
So huyu mama yakamchokesha. Akaona cha msingi ni wakufe tu, nipumzike. Amen. So kwa haraka haraka tuangalie watu ambao walitawala mazingira. Yusufu, utapata kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20. Yusufu. Hao waliweza kuyatawala mazingira. Danieli